Wetu Dr.
Baki pekee, umaarufu na uwezo wake wa kushikamanisha watu kwa ajili ya uadilifu wake.
John Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi kwa kweli niseme ni huzuni mkubwa sana. Najua wananchi wangu wa jimbo la Kibamba walipata fursa siku ya jana kumwaga, lakini leo mimi mbunge wao pia nimepata nafasi ya kumwaga nikiwa huko Dodoma.
Waheshimiwa, Mheshimiwa ndugu marais wenzangu,
Kwa kweli tumtakie kila laheri, lakini kubwa kwa Watanzania, tuone tu kwamba ametuachia misingi.
naomba fursa niwaambie wanavyohisi kufurahia na wote wa Msumbiji.
Leo yoyote ambaye anasimamia hili, ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan kama rais, ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaona anaendeleza, kwa sababu kila analolifanya anaangalia benchmark, ana sehemu ya kuingilizia nini kilifanyika ili aende nacho.
Sisi sote tunawashukuru sana kwa mshikamano walioonyesha Wananchi wa Msumbiji wanajua jukumu la Watanzania la kuunga mkono mapambano yao ya uhuru.
Kwa hiyo kwa Watanzania wawe na amani, wawe watulivu, yale ambayo yanatarajiwa kwenda kufanyika yatafanyika kama ilivyokusudiwa.
Tanzania ilikuwa muhimu katika kuundwa kwa chama Ukombozi wa Msumbiji mwaka
Na pengine kuna jambo la kupoteza za kimiradi iliyopita kwa jimbo la Kibamba, pengine ambalo liko njiani.
Ni kweli watakumbuka tarehe 25, siku chache sana kabla hajakutwa na mauti haya, alipita Dar es Salaam na hususan alipita kwenye jimbo la Kibamba, na mimi nilipata bahati ya kuzungumza naye, nikamuomba miradi ya barabara, miradi ya maji, lakini nilimuomba na eneo kubwa la zaidi ya ekari 52, na ndani ya siku mbili kutoka Jumatano Ijumaa tarehe 27 nilipata ile hati ya ekari 75.2.
1962. Kwa miaka mingi Tanzania ilisafiri eneo lake litumike kama kinga na ulinzi nyuma maalumu na salama na fikra na Msumbiji katika mapambano yetu. Wale waliozaliwa baadaye, huu mshikamano wa Tanzania ulikuwa na
Kwa kweli kwa wananchi wa Kibamba bado narudia kusema tuna huzuni mkubwa sana, lakini na imani sana na rais aliyopo sasa madarakani, mama yangu Samia Suluhu Hassan, kwamba atatekeleza yale yote ambayo tuliahidiwa na Mheshimiwa Rais.
Tanzania iliharibiwa sana na daima na viongozi wa wakoloni. Hata hivyo, ilibaki thabiti katika
Asante.